Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nandy, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Fresh. Kwanza hongera, umetoa ngoma mpya Ninogeshe, ngoma kali. Tunataka kufahamu idea ilikuwaje na production, video na audio kwa ujumla.
Idea ilikuwa ni nyimbo ambayo nilikuwa nimeimba mimi na Aslay mwanzo, ilikuwa kama duet. Tulivyomaliza tukawa tumeiweka iko pending. Then Aslay unajua zinaweza kusubiria, tukaona kama ameshaachia ngoma nyingine, kwa hiyo management kaona kwa sababu hii ngoma ni kali afu Aslay itabidi tupate muda mwingine mrefu ngoma yako nyingine iende, basi acha tu Nandy aimbe hii. Kwa hiyo mimi ndo nikairudia mimi peke yangu. Yeah.
Na production kwa ujumla, video na audio.
Production kwa ujumla, audio amefanya Ima the Boy, video kafanya Jose.
Okay, hii ni kazi ambayo ulikuwa umefanya na Aslay lakini yeye hajatokea, amekuacha ukafanya mwenyewe. Kuna kazi zingine zote ambazo zinafuata kwako wewe na Aslay ukiachana na Subira Heri?
Yeah, zipo. Ni muda tu, especially pia tuna album yetu. Yeah, zipo.
Album lini itatoka? Maana umeanza kuongea kitambo sana kuhusiana na issue ya album.
Album ilikuwa tangia kipindi cha Nandy, Aslay na marafiki tulivyofanya ile show. Lakini kuna vitu ambavyo hapa katikati vilitokea vikafanya tusiitoe kwanza. Lakini kwa sasa hivi anytime itakuwa sokoni. Yeah.
Okay, kwenye video Ninogeshe imefanyika Uswahilini kidogo na Ushuani pia. Uswahilini tumeona watoto watoto kibao na vitu kama hivyo, kumepikwa watu wakala na nini. Ni sini ipi ilikuwa ngumu sana kwenye kucheza mpaka ukasema labda tuahirishe hivi kufanya video, tutafanya siku nyingine?
Timu ilikuwa ni kubwa kiasi cha kwamba ni sijapata ugumu wowote kiukweli, niongee ukweli. Timu ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kwa ugumu pale Uswahilini kulikuwa kuna ugumu. Sinaona kama vile watoto wengi uhakikishe uweze ukapika chakula cha uchoyo hata kama ni video nini, mwisho wa siku watu wale. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Okay, ngoma yako ya mwisho kufanya ilikuwa ni Kivuruge na imefanya poa sana. Imekupeleka mbali na unaiona wapi Ninogeshe na ina siku moja tu imetoka, mileage yake unaiona wapi?
Mileage ni kubwa sana kiukweli, sijategemea. Kama sasa hivi naenda kama niko top 5 namba 5 trending, and nimepokelewa sana, watu masnap mawapi wameshaanza kuji sijui nisemeje, wamepokea kwa ukubwa sana. Naiona inaenda kuwa kubwa sana. Yeah.
Okay, juzi kati pia kulitrend issue ya video zako za utupu mtandaoni na vitu kama hivyo. For the first time unaiona video ile kwenye Instagram, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako cha kwanza kabisa?
Sikumbuki nini kilikuja kwenye akili yangu cha kwanza kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Nilichanganyikiwa in short, naweza nikasema tu hivyo.
Ulifanya nini baada ya kuiona video ile?
Cha kwanza ni mimi sikufanya kitu kwa sababu nilikuwa napigiwa sana simu na management yangu kwa sababu inanijua mimi ni mtu wa kupanic sana. Kwa wakafanya haraka haraka kunitafuta nilipo ili wakae nami karibu. So walivyonifuata, wakaanza kuni comfort nini, tunaangalia jinsi ya kufanya ili issue iende clear. Yeah.
Okay, wewe ni mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukisema uko front sana kanisani na vitu kama hivyo. Kanisa lilipokea vipi, wazazi na watu wako wa karibu?
Kanisa lilipokea vibaya. Ukiangalia hata kwenye comment mtu anaandika, nakwambia sitaki kukuona kanisani, si nini. Lilipokea vibaya kwa waumini labda niseme, lakini mchungaji wangu hakupokea vibaya, alikuwa anaelewa situation na aliniita na tukaongea kirefu kwa sababu mimi ni mtumishi wake mzuri tu pale. Yeah, na wazazi hawakuamini kwa kitendo kilichotokea kwamba ninaweza nikafanya kitu kama hicho, lakini walisikitika tu kwamba kumbe na unaye ujana akapitia vitu hivi pale. Si unajua. Kwa na wananiona ni mtu ambaye niko very cool, yani ni mtu ambaye siongei kwa kutegemea kama naweza nikaa mtundu mtundu hivyo. So walinielewa mwisho wa siku kwa sababu ni mziki na ni msanii na ni maarufu, kwa hiyo vitu kama vile vikitokea vinachukuliwa kiukubwa. Yeah.
Okay, first time unamfuata mama sasa, unamwambia mama, ilikuwa vipi, yani alipokea vipi issue kama hii?
Alilia sana, alikuwa analia, alilia sana. Ni ndo mara yangu ya kwanza kumuona mamangu akilia sana. Alilia sana na mimi sikuweza kuongea naye, nilikuwa niko na manager yangu Saleh, ndo alionisaidia kwanza kuongea, kuelewesha, ndo mwisho siku ndo tukaanza kuongea sasa ki-friendly like, mama usijali bana, si yakapita.
Tumeona video na picha ukienda polisi. Nini ambacho kilimpeleka Nandy polisi na kulichukuliwa hatua gani na vitu kama hivyo?
Mimi nilienda polisi kwa sababu ya uchunguzi. Nilitaka wachunguzi waridhike kwanza, nianzie kwanza kwa serikali yangu ili wasije wakanichukulia ni mtu tofauti. Nilifika pale na nikachunguzwa na nikachukua simu yangu kama siku 5, wakachunguza mpaka walivyojiridhisha kwamba sihusiki. Ndio maisha mengine yakaendelea.
Okay, tumemwona Nandy pia Basata, tumemwona Nandy pia TCRA. Ni nini ambacho umejifunza kule ulivyoenda?
Nikianza TCRA mafunzo juu ya utumiaji wa simu na vitu, kurekodi vitu kama hivyo, kukaa kwenye simu yako. Sheria mpya sasa hivi huruhusiwi kabisa kuweka video kama hizo kwenye simu yako. Vikitoka hata kwa bahati mbaya, hata kama husiki, ni wewe unachukua sheria. BASATA ni watu ambao si unajua tena ni watu ambao ni wanatuongoza kwenye mziki na ni watu ambao wanafuatilia muziki yetu inakuja kimaadili gani. Kwa hiyo nimeenda kwa ajili ya kuwa face wazazi wangu pale, kwa sababu wale ni walezi wetu wa muziki. Na nimeongea nao na nashukuru walinipokea vizuri kabisa, walinipokea vizuri na kuelewa kabisa kwamba tunaelewa hizi ni changamoto na vitu kama hivyo. Ili kuweka mambo clear inabidi uende polisi mwenyewe ili uclear hili swala. So vitu vilienda tu sawa.
Okay, ukiwa faragha na mtu ambaye uko naye karibu kwenye mahusiano na nini, simu ina play part gani kwa sasa hivi baada ya kutokea hayo yote?
Nikiwa faragha simu ina play part ya kuchat. Ina play part ya kuchat tu. Ndio.
Okay, kuna comments kibao kwamba issue ya kiki na nini na nini. Kuna comments fulani ambazo bado unakutana nazo za mashabiki zako. Hizi comment unazipokea vipi na labda zinakudisappoint kwa namna yoyote?
Mara kwanza zilikuwa zinanidisappoint. Sasa hivi nachukulia kama funny. Sijui Nandy minini, Nandy minini. Nachukulia kama utani sometimes. Unajua mtu mwingine basi tu aonekane ame comment kitu sijui aonekane anajua sana. Kwa hiyo hazinisumbui kiukweli.
Comment kuhusu chupi?
Kawaida tu.
Okay. Lakini pia Bosi Ruge ni mtu ambaye anakusimamia kwenye kazi na nini na nini. Yeye pia alipokea vipi issue hii?
Alipokea kwa ukubwa kwa sababu ni msanii wake na ananitegemea. Alipokea kwa ukubwa na alichanganyikiwa, lakini alisimama na mimi bega kwa bega mpaka kufikia hapa kiukweli. Yeah.
Tutegemee collaboration yoyote kutoka kwa Nandy na Bill Nass?
Ipo tu. Itakuja kutoka very soon Mungu akipenda.
Kuna hasara zote umezipata baada ya kutokea issue hii hapa, au kuna, tuzungumzie kwanza hasara. Kuna hasara zote ambazo umezipata?
Sijapata hasara yoyote.
Hamna makampuni yote ambayo yamekutafuta kwa ajili ya kutangaza labda bidhaa zao hivi?
Yamenitafuta mengi sana kiukweli, yamenitafuta mengi sana lakini siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini si biashara au
Hapana, biashara inakuja kwa nia nzuri, haiji kwa nia mbaya. Unajua kwa sababu hichi kitu mtu kafanya kwa nia ya kunizalilisha. Kwa hiyo siwezi kuitake kama opportunity kwenye maisha yangu, haileti maana.
okay. Jana kama sio juzi ulipost uko na MOFAYA Energy Drink ya Alikiba. How is it test na vitu kama hivyo. Unaizungumziaje MOFAYA kwa ujumla?
Mimi ni mnywaji mzuri wa energy drink. Kani twist kiukweli, yani hapa nilipo ile nilipata kibahati tu kwa sababu manager yake alinipa. Najua bado sijaingia sokoni, zitaingia very soon, lakini natamani sana, zina taste nzuri sana ya yani si nisemeje, kuna ka sweet fulani hivi amazing.
Ushikaji wako na Alikiba uko vipi pia?
Kakaangu ambaye natamani sana tufanye collab.
Tutegemee kazi yoyote kutoka kwako na Alikiba kwa sababu unawish kufanya naye kazi pia.
Yeah. Akikubali nitafanya.
Diamond na Alikiba, yupi ni mshikaji wako zaidi?
Wote sio washikaji zangu sana, ila ni kaka zangu tu.
Na kuna tetesi pia baada ya video zako na vitu kama hizo, wasichana kwenye industry ya muziki walikutenga. Hii imekaa vipi? Issue hii hapa.
Kunitenga? Sijui niite kutenga au kuvipi, labda kwa sababu walikuwa na labda wamenipa time kidogo ya mimi kusolve vitu vyangu. Kuna baadhi ambao walinitafuta, kuna ambao pia hawajanitafuta. Haimati sana. The issue ni kwamba mimi nimesolve mambo yangu na yameisha, muziki ndivyo ulivyo.
Okay, Dogo Janja ni mshikaji wako pia na alizungumza kuhusiana na Masnitch, alipost ujumbe mrefu kwenye Instagram, na nafikiri pia ulikutana nao ukauona. Hujawahi kumtafuta kumuuliza labda ni watu gani ambao walikuwa wanakudiscuss vibaya na vitu kama hivyo?
Na wajua ameshaniambia. Yes, naongea naye sana. Dogo Janja ni rafiki yangu mkubwa mno. Na ameshanitajia na wajua.
Kwa hiyo umelipokea vipi na unawaambia vipi labda pia?
Tuendelee kufanya kazi. Kazi ndio mpango Siwezi kusema.
Ni nani hao watu? Wa kiume au wa kike?
Wote wote. Asante.
Poa, asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.